Itakuwa ngumu, lakini kama unavyofahamu sisi, ukitaka kucheza, ukitaka kuwa bingwa usiogope kucheza na mabingwa. Sema ukitaka kuwa bingwa usiogope kucheza na mabingwa. Kwa hiyo yule pale sisi tunamkaribisha, mpira wetu sisi atauona, kila mtu atatamba kwake. Mimi naamini yani mechi hiyo kila mtu atatamba kwake.
Ukumbuke hiyo mechi ni aggregate ndio inaamua. Una uwezo kumzuia Mamelodi kuibuka na ushindi?
Kuhusu swala la magoli mengi wananchi inajulikana. Sisi tunawaka tunagawa dozi ya magoli mengi. Kwa hiyo yeye kama anaweza kuzuia magoli mengi achague atapata manne, matatu, manne au matano. Yeye atachagua yeye. Inawezekana, kwani kuna Mwarabu alikuja hapa akachezea. Yale tupiga ngapi kule? Tatu. Sisi mwisho wa siku sasa yeye ndo atachagua sasa kama pigwe ngapi yani.
Mbio za ubingwa wa NBC sasa tunaona timu yako imeibuka na ushindi, lakini Simba naye imeibuka na ushindi na imeupiga mwingi, unazungumziaje?
Swala la ubingwa hilo swala la muda tu. Hata wewe mwandishi wa habari unajua bingwa ni nani mpaka dakika Eh?
Simba huyo.
Ana pointi ngapi?
Bingwa Simba.
Ana pointi ngapi? Wewe unaamini sasa hivi Yanga ana pointi 7 ambao mkononi akiwa na kipolo. Maana kwamba hivyo vipolo vikichacha sisi tutakuwa na 10. Sio maana yake. Wewe unaamini Yanga atafungwa mechi ngapi?
Wao wenyewe wanasema kwamba wao bwana wanakimbiza mwizi kimya kimya.
Hayo mwizi kimya kimya anavyokimbizwa sasa hawezi kuwa kimya kimya, lazima naye anakuwa anakimbia. Huwezi kuniambia mimi kwamba eti yule Simba mimi anategemea mimi nitafungwa mechi mbili. Kumbuka yeye mwenyewe hajakutana na Azam. Sio umeelewa? Wao kwa wao wanakanyagana pale. Sisi tunawaangalia. Tumechio sisi tunakaa pembeni tunawaangalia.
Wanasema hizo pointi 7 hizo ambazo mmewazidi, mnapoteza dhidi yao, mnapoteza tena dhidi ya Azam FC. Wewe unazungumziaje?
Nani?
Mtapoteza dhidi ya Azam na Simba.
Simba mwenyewe na pointi zetu kama kawaida. Yaani Simba na pointi zetu. Yaani sasa hivi labda apunguze idadi ya magoli tu. Kwa timu hii, wewe muone dakika zenyewe dakika 80 ulimi huo hapa. Ulimi kama nyoka pale yani. Simba ulimi kama nyoka. Dakika 90 zile.
Bwana mambo.
Poa vipi ndugu yangu?
Shwari.
Shwari.
Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga.
Ya. Na ndio maana nimevaa jezi hii ya kuamanisha shekhe wangu.
Kwa mnyama au mwananchi?
Unifahamu mpaka tuseme swali kama shehe wangu. Unaongea na nyumba Yanga hapa. Nimevaa jezi kama hii ya kuaminisha tu kama wale watu sisi hatuwaogopi na tuwahofii na tunawaweza. Ndio maana leo nikawakilisha kabisa, tunawakaribisha. Kwanza tulikuwa wale kwanza wenyewe walisema wana hamu ya kufika Tanzania na sisi tunawakaribisha Tanzania, nataka tuoneshe kwa Mkapa hapa toki mtu. Na ndio maana leo nimevaa jezi hii kwa kuwakaribisha Mamelodi Sundowns waje ndani ya kwa Mkapa. Kitachokuwakuta watasemua ndugu zao kichowakuta.
Ndugu zao kina nani sasa?
Waarabu wa Msimbazi.
Waarabu wa Msimbazi?
Naona ujue ndio maana sisi tunawaambia ndugu zetu wapende mpira na wapende timu. Mimi nimeona mashabiki wa Simba asilimia 90 wanaibeza Yanga kukutana na Mamelodi. Wakati wa juu wao wanakutana na Al Hilal. Umenielewa hapo? Ndio maana nakwambia si kila siku wapende mpira afu wapende timu. Wao wanafurahia. Mimi Mamelodi mimi nisumbui. Nakwambia Mamelodi ni timu nzuri, sio timu mbovu. Mamelodi ni timu nzuri na Mamelodi haijawahi kufika Tanzania, ila sina namkaribisha Mamelodi Tanzania afike Tanzania au ni bara la Tanzania kwa Mkapa. Na ndio maana nimevaa jezi ya Mamelodi kuaminisha kabisa wafike. Tunawakaribisha Mamelodi Tanzania. Ya ni mwananchi piu nyumba Yanga hapa naongea. Lakini nimevaa jezi ya Mamelodi kwa kujiamini, Mamelodi pale hatoki.
Bwana Mamelodi wanasema kocha wao huwa anasema kwamba anahitaji pasi 1000 na mabao 5 kwenye mechi hii. Hauoni kwamba mzigo utawaangukia nyinyi?
Hakuna kocha ambaye atasema mimi napoenda kupambana mimi nafungwa. No, lazima aseme mimi napoenda kupambana napata ushindi. Na ndio maana sisi wenyewe kutoka tupo nyumbani na advantage ya nyumbani nikakwambia Mamelodi sana namfunga hapa kwenda kumaliza shughuli. Mamelodi mimi namfuatilia michezo yake yote. Mamelodi ni kweli ni timu ni mzuri katika bara la Afrika, katika Afrika.
Bora kinyonge.
Umenielewa? Lazima nimweke respect yake. Mamelodi ni timu mzuri. Ila inawezekana sisi tukawa wazuri kuliko hata wao. Na nakwambia inawezekana sisi tukawa wazuri kuliko hata wao.
Watani zenu wanashangilia, lakini nyie kwenda South.
Ndio maana nikakwambia wapende kwanza mpira alafu ndo wapende timu. Iangalia kwako wewe kwanza ya kukutana na Misri. Umenielewa? Al Hilal. Alafu ndo iangalie ya Yanga. Umenielewa? Wewe ujifikirie una miaka 5 unaishia robo finali. Baada ujifikiria kwako wewe miaka 5 ile robo finali. Je, sasa hivi nitaingia nusu finali? Wewe unakaa unamwangalia nyuma Yanga na Mamelodi. Mimi naangalia kwa timu yangu, naangalia Mamelodi nitamkabili vipi kutokana na hamu na niingie nusu finali. Umenielewa? Wao baada wakae waangalie timu yao wataitoboa vipi kuingia nusu finali, wanakaa wanamwangalia Yanga na Mamelodi.
Wanakuambia bwana Al Ahly msimu huu sasa wamechoka, wanaondoka na ushindi, wanafuzu kwenda nusu finali.
No, siwezi kuangalia wao na hali yao. Mimi siko hivyo. Mimi naongea na Mamelodi yangu na Yanga yangu. Nimekwambia Mamelodi mimi namuua hapa. Wana hofu na Mamelodi ni wao ambao hajapangiwa nao. Sisi wenyewe ambao tupangiwa na Mamelodi, hatuna hofu na Mamelodi. Ya. Uwezi jamaa katoka hapa kwambia uwezi kuwa mkubwa bila kukutana na wakubwa. Umenielewa? Ucheza mabingwa kama wale ndio utakuwa nawe ni bingwa. Umenielewa? Kwa hiyo utamwogopa Mamelodi mwaka huu, mwakani unakutana naye unaingia tena klabu bingwa. Ukipangiwa naye tena.
Bora kukutana naye sasa hivi. Sasa mimi niko naombea tukutane naye sasa hivi tujijue sisi wenyewe. Je, tuko level gani? Tujijue, sio kujifunza. Je, tujijue sisi tuko level gani? Tukushampiga yule pale. Na mimi nakwambia anakufa pale kwa Mkapa. Wallahi nakwambia Mamelodi anakufa kwa Mkapa.
Unaweza kumfunga lakini akakutoa kwa aggregate pia.
Ya, kumfunga swala lingine, kumtoa swala lingine. Ila kwanza ametengeneza mazingira mimi kumfunga nyumbani hapa. Umenielewa? Kama mimi kunitolea katolee kwake. Ila hapa mimi lazima nimfunge. Kivumbi na jasho, afe beki, afe kipa.
Bwana, shukrani.
Nacheza nusu finali mimi.
Msimu huu.
Msimu huu nacheza nusu finali inaitwa nyumba yangu. Sasa hivi nimevaa jezi ya Mamelodi. Kutokana na hii kijani, njano na kijani. Na mimi jezi yangu njano na kijani. Ndio maana nikaipenda jezi nikaivaa. Na tunawakaribisha kwa Mkapa Tanzania. Tunawakaribisha. Sasa sema natamani kuja Tanzania na sisi ndio tumewaleta.